Mangu, shikamoo. Kwema? Salama kabisa. Jamani, mimi nimekuja hapo nyumba ya pale juu, ila sasa sababu mimi mgeni mgeni, njia hapa kidogo ikinitatiza, sababu nilikuwa napita hapa shortcut hapa porini humu, kwa sababu njia kidogo mimi zinanitatiza.
Pole sana.
Sasa nilielekezwa kuna msikiti karibu, kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kusali saa hizi saa 7 sasa.
Kusali kuswali.
Kuswali, lakini sasa msikiti ndio umenipotea, jinsi nilivyoelekezwa elekeza na ndio sielewi, sijui hapa napita wapi. Yaani hapa ndio tatizo.
Kuna wadudu.
Wengi kweli jamani.
Simamia, njoo simamia kwanza kwa hapo. Kuna wadudu hapo bwana.
Niheme.
Umeemea pale?
Mimi hapa.
Nyumba gani? Maana pale ziko nyingi. Vipi tena?
Wadudu.
Kuna wadudu, unaona kofia yenyewe umeangusha.
Kumbe uko fasta.
Sasa sikiza, subiri nikuelekeze.
Asante kunikuelekea.
Mimi ni mwenyewe sio mwenyeji sana huku, ila hebu teremsha na hili bonde. Pande ushuke, yani uteremka uje upandishe zile nyumba za juu.
Kuna njia huku mamangu kweli?
Njia ipo tunapita sisi kila siku.
Wewe sasa huku naenda kuteremkia wapi?
Yaani sikiza nikwambie. Umeona hapa? Unashuka. Yaani hapo chini hapo kwenye huu mti ukishuka hivi unakuja unapandisha. Zile nyumba zile za juu.
Kule.
Sasa ujaribu kuongeza, maana pale nahisi ni nyumba za muda mrefu. Watakuwa wanaujua msikiti. Lakini mimi sijui. Kama ikishindikana, rudi nyumbani uswalie ndani.
Sawa, nashukuru.
Haya bana, kwa heri.
Shukrani kwa maelekezo yako.
Haya, kwa heri.
Asante, Mungu akubariki. Haya. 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 Jamani, dini natoka imani. Maana kwa mambo haya. Si niende huku nilipoelekezwa, si nirudi. Ngoja nirudi tu nilipotoka.